Unaendeleaje mdau wangu wa sayansi ya mapishi? Karibu jikoni tujifunze jinsi ya kupika. Leo tutajifunza jinsi ya kuandaa kingfish wa kuokwa. Fuatana nami mpaka tamati. Kwenye bakuli tutaanza kwa kuweka tangawizi, kisha tutaweka paprika. Vile vile tutatumia masala ya samaki na tutaweka chumvi kiasi tu kwa ajili ya ladha. Alafu tutaweka giligilani iliyotwangwa pamoja na kitunguu saumu. Mwishoni basi tutatumia mafuta ya coconut oil kutoka kwa Dr. Boaz Kitchen. Haya mafuta ni mafuta mwali ya nazi, yametengenezwa kwa jinsi ya kukamua nazi, kwa hiyo ni mazuri kwa ajili ya kupikia. Haya kereketi kooni wakati unakula, ni masafi, yani meupe kama ulivyokuwa unaona hapo nilivyokuwa na mimina. Vile vile basi hayana moshi ule mkubwa wakati unapika chakula chako. Haya mafuta siku ya leo tumeyatumia kwa ajili ya kutengeneza rojo ambalo limeturahisishia marination ya samaki. Kama unavyoona hapo, samaki ameshakolea viungo na baadaye basi tunaenda kumweka kwenye air fryer. Air fryer hii tumepewa na Kbo Electronics. Hawa washikaji ni wauzaji wa vifaa vya jikoni vikiwamo masufuria, majiko, mizani, visu na vitu vingine vyote ambavyo vinatakiwa jikoni kwako. Watafute sasa hivi kupitia kurasa zao za Instagram, andika tu Kbo Electronics utawapata hapo. Basi leo joto tumetumia centigrade 100 pamoja na muda tumeweka dakika 45. Ikiwa basi utahitaji basi samaki wako hawahi kuiva, unaweza ukaongeza joto labda mpaka 185. Na samaki yupo tayari amekauka vizuri. Sayansi ya mapishi inasisitiza kula zaidi vyakula vilivyookwa kuliko vyakula vilivyokaangwa kwa sababu tunathamini afya yako wewe. Jamani, chakula hiki kinamfaa mtu yoyote anayependa kula lishe bora, mwenye kitambi ama uzito mkubwa, mwenye mvurugiko wa homoni na ugumba, vile vile mwenye gesi, kiungulia na matatizo yote ya choo. Pika hivi sasa ili uepukane na magonjwa ya lishe. Tunakushukuru sana Nsambo Healthcare Polyclinic kwa kudhamini mapishi yetu. Sisi tupo Nsambo Healthcare Polyclinic, Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Karibu sasa, tazama namba zetu ziko hapo chini. Bye bye.